Mvua kubwa leo, ni mvua kubwa leo katika kijiji cha Chiungutwa. Trekta na yenyewe ndio hiyo kama unavyoiona. Trekta na yenyewe imekwama, trekta na yenyewe inakwama. Ni mvua kubwa sana ilionyesha leo hapa karibu saa nzima. Hebu angalia. Kazi imekuwa kazi, kazi imekuwa kazi. Kaja kumuondoa mgonjwa yeye mwenyewe tena ndio huyo. Kazi imekuwa kazi. Nyosha sengi, nyosha, nyosha. Kamba imekatika mtazamaji mpenzi, lakini limekwisha anza kutoka. Kamba imekatika. Hapana, ilikuwa inaenda lishatoka hilo.
Ngane. Unachukua mpaka tukio.
Mpenzi mtazamaji, ni katika kijiji cha Chiungutwa ambapo leo tarehe 30 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2024 ambapo kulikuwa na hadhara katika kijiji cha Chiungutwa, moja ya madrasa Ahbab Rasuli inayoongozwa na Imam Shafi. Hivyo mvua kubwa imenyesha, gari la mudiru wa Ahbab Rasuli limekwama wakati lilikuwa linajiandaa kuelekea katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo wanahangaika namna gani ya kulikwamua katika eneo hili, wanahangaika namna gani ya kulikwamua katika eneo hili. Ni gari limekwama haswa hapa. Ngoja kwanza tusubiri wakati wakihangaika namna ya kulikwamua. Kazi imeanza, kazi imeanza, kazi imeanza. Kazi imeanza, kazi imeanza.
Nyumba ya watu. Mwenyeji, mwenyeji, mwenyeji.
Ngoja nikuonyeshe namna gari lilivyokwama. Tairi lote limezama chini, tairi lote limezama chini. Ni gari ya mudiru wa Ahbab Rasuli. Ngoja tupate maelekezo hapa kutoka kwa dereva.
Hapo huko mbele ushakutana nao tayari.
Yule lepo arudi nyuma. Shehe lepo arudi nyuma ama
Ah, nyuma hapana. Nani? Matofali.
Penzi, ni katika kijiji cha Chiungutwa ambapo leo mvua ilianza mapema mida ya saa 5:30, imenyesha mpaka saa hizi karibuni saa 8 na kitu. Tayari jambo limekwisha isha, lakini mvua ndio imekuwa kubwa sana. Kwa mujibu wa wenyeji, hii mvua ni mara ya kwanza yani kwa msimu huu inanyesha leo katika hichi kijiji cha Chiungutwa. Gari imezama kabisa, gari imezama kabisa. Mmoja katika viongozi wa Ahbab Rasuli, Alhaji Musiba. Alhaji Musiba, ungeeleza watazamaji kipi kinachoendelea hapa? Alhaji Musiba, kipi kinachoendelea Alhaji Musiba? Karibu.
Abdulrahman. Sisi hapa tupo tumeshamaliza hadhara na tunajiandaa kwa kurudi zetu Dar es Salaam. Hali ya hewa imekuwa sio rafiki sana katika kijiji cha Chiungutwa.
Chiungutwa.
Gari yetu imenaswa kwenye tope na hapa tunapambana tuitoe tu ili tuweze kurudi Dar es Salaam ili tuweze kupita maeneo ambayo ni korofi sana kama ilivyo katika maeneo haya. Kawaida mvua ikinyesha basi huwa miundombinu inakuwa ni migumu sana. Kwa hapa gari imenasa, lakini vijana wanajipambana kuweza kuinasua ili tuweze kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam.
Mpenzi mtazamaji, kijiji cha Chiungutwa leo Novemba 30 mwaka wa 2024, ikiwa ni bado siku moja kuelekea mwezi huu wa 12. Hebu angalia vijana wanahangaika kuchimba hapa. Ni gari aina Fortuner hii, ni 4 wheel, lakini leo mvua imenyesha, hali imekuwa ni tete tete kweli kweli katika mji huu wa Chiungutwa uliopo Masasi mkoani Mtwara. Bado vijana wanajitahidi kuweka mabao na nini kuhakikisha gari ya Sheikh Yusuf Kidago inatoka. Ni aina Fortuner hii T namba 328 DWWW. Bado tunahangaika, bado tunahangaika.
Shehe, kwani huku tena naenda hivi? Sasa kama naenda hivi na sio tuweke mawe.
Siraji mwambie aingie kwenye gari.
Dr. Siraji yuko wapi? Dr. Siraji unaambiwa ingia kwenye gari. Friends watazamaji, dokta anaingia kwenye gari tayari, ni mdereva mashuhuri wa Sheikh Yusuf Kidago, ambapo hivi sasa ndio gari linaanza kutolewa.
Nyinyi hayo mawe tutaweka kigingi.
Ngoja tushuhudie mimi na wewe. Hapa nimeweka mwamvuli wa kiaina ili simu yangu isiloane.
Kwanza wanisaidie support.
Gari inaanza kutoka. Ni watoto sitokeni huko mbele. Huku gari inashikwa. Bado inateleza, bado inateleza. Bado inateleza, bado inateleza. Gari imekaa kabisa.
Basi basi na hizo kwa nani?
Prince Abdulahimu hapa ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Yusuf Kidago. Sheikh Abdulahimu, nini kinachoendelea hapa?
Aseme kidogo.
Useme kidogo.
Ni harakati ya kutoa gari ya shekhe hapa baada ya kuwa imekwama. Hapa tulikuwa kwenye kupata walima kidogo. Sasa wakati wa kutoka hapa gari ya shekhe imekwama, ndio tuko kwenye harakati hivyo na Sheikh Abdurrahim. Abdurrahim hapa ndo anatuongoza kwenye jambo hili, tufanyeje?
Hii gari ni four wheel lakini ngoja tuangalie.
Mudiri wa mambo jiwe hapa, mwambie subiri tutoe hili jiwe hapa. Kuna jiwe lipo hapa, mwambie subiri tulitoe.
Gari inateleza tu. Gari inateleza tu mpenzi mtazamaji, wanasema pana jiwe, pana jiwe, ngoja litolewe.
Nyuma kidogo.
Hebu kwanza sasa tutoe, subiri kutoa.
Ngoja tuangalie tukio hili mwanzo mwisho. Gari imezama kabisa.
Kidogo.
Basi inatosha. Hiyo kama machekeche, mjafanya kama machekeche.
Mvua kubwa imenyesha leo, ardhi yote imetota, ardhi yote imetota.
Twende. Ndio tusubiri. Fanya kama machekeche. Twende twende. Twende. Twende bwana.
Twende daktari. Hiyo inatoka, bismillah, inatoka, inatoka, inatoka. Hii gari inaonekana imekalia difu kabisa.
Lete mbao.
Hali ni tete katika kijiji cha Chiungutwa, ni kijiji cha Chiungutwa hiki.
Mbao ngoja tuweke huku mbao. Ngoja tafute mawe pale
Bado watu wanazidi kuweka utaalamu ili kuhakikisha gari inatoka hii ambayo imezama kabisa. Hapa ni Saimu Gwao ambaye niliwasili jana tarehe 29 mwezi huu wa 11 katika kijiji cha Chiungutwa nikitokea safari ndefu ya siku karibuni 10 katika mkoa wa Kagera katika kuhamasisha ibada ya hija na mwanawachuoni Sheikh Twa Suleiman Bane. Niliondoka mkoa wa Kagera siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi huu wa 11 mwaka 2022, nikafika Dar es Salaam tarehe 20. Niliondoka tarehe 27 nikafika Dar es Salaam tarehe 28 siku saa 7 mchana siku ya Alhamis. Hatimaye Ijumaa niliondoka saa 2 asubuhi na kufika jioni katika kijiji cha Chiungutwa, ambapo leo tarehe 30 hii palikuwa na hadhara ya Mtume iliyofanyika katika moja ya markazi ya Ahbab Rasuli iliyozinduliwa katika hichi kijiji cha Chiungutwa. Mvua ilikuwa haijanyesha karibuni mwaka mzima, karibuni mwaka mzima. Leo hadhara imekuja na neema ya mvua. Ndio kama mnavyoona hivi, baada ya kumalizika hadhara tulikuja kupata chakula cha mchana kwa ajili ya kuondoka kuelekea katika jiji la Dar es Salaam, lakini gari ya Sheikh Yusuf Kidago imezama hapo kwenye matope kama unavyoona, vijana wake wengi wataalamu, mafundi, madereva, kuna kila fani. Kwa hiyo wanahangaika. Ngoja tuangalie tukio hili mwanzo mwisho. Sogeni.
Ngoja tusikie mchanga shehe.
Kokoto za kwetu zile shehe.
Sasa inaenda.
Sogea, sogea shehe.
Sasa inaenda.
Mchanga unatoa klipu. Sogea hapo, sogea hapo.
Unaona huko. Subiri, subiri.
Umeteleza tu mbao hapo.
Tumia nguvu.
Basi tusukume hapa, inatoka sasa hivi. Twende tusukume jamaa mabwana, tushike.
Haya.
Tushike. Twende shake. Twende. Twende.
Ile ya huko haizunguki. Ishashika ya huko.
Ngoja ngoja.
Mwana italia. Hii imeshatoka kule upande mwingine inazunguka.
Mbona ilikuwa inapanda imeteleza kwenye mbao.
Wala leo sema tusiweke mchanga kule ndo nani?
Ile ni mbao imeteleza.
Leta, leta, leta. Rudi tena, rudi tena. Natosha. Sasa hapa mwanangu. Weke mawe kwanza hapo chini hapo.
Weka hizo kumbi zote hapo. Zimeweka kwa kazi gani? Na mawe chini.
Tumpushi, tumsaidie kumpushi. Yaani kumsaidia kumpushi kwa muhimu sana.
Rudi nyuma, rudi nyuma tena.
Rudi nyuma kidogo shehe ya mwisho.
Hapo usitoke na gia ndogo.
Naam.
Weka ubao wa kazi tena.
Huku upande wako ndio fresh. Hapa huku kwa upande wa tairi huku ndio muhimu.
Zoezi lingine tena, kumechimbwa nyuma, watu wanasukuma kwa mbele. Hebu tushuhudie tena.
Rudi moja kwa moja. Basi.
Haya, hapo imekaa.
Isiende mbele tena.
Tatizo nini? Ngoja kwanza. Tuangalie tatizo.
Haya, hapo.
Weke ubao.
Leta mawe.
Mpenzi mtazamaji, inakaribia kutoka.
Leta mawe, mawe inateleza. Mawe tayari na maji.
Ngoja wasipeleke mawe.
Hiki kifusi hiki kitatuzuia.
Hakiwezi kuzuia.
Ikitoka unasikia? Akishaitoa atokee hapa hapa. Weka mbao.
Hapo hivyo anatakiwa kufanya. Anakunja hivi. Akunja inatoka hapo.
Lete chepe, Ili tutoke moja kwa moja.
Hapo inatoka.
Leta kokoto tuchepe.
Itie kitu kingine inatoka.
Endelea kurudi nyuma tu.
Kweli tena
Huu udongo hapo umeshalainika huu.
Haya, inatoka na spidi. Tokeni hapo. Toka.
Lazima tumpushi. Lazima tumpushi.
Mpenzi mtazamaji, gari ndio inajiandaa kutoka, ngoja nikae mbali kidogo. Ni katika kijiji cha Chiungutwa kama nilivyosema, kilichopo wilayani Masasi mkoani Mtwara. Mashallah, gari tayari imekwisha toka.
Ingia hivi. Subiri kwanza. Ngoja subiri.
Mpenzi mtazamaji, sasa limekuja baba la njia hilo, baba la njia limekuja kwa ajili ya kuitoa gari ya mudiru wa Ahbab Rasul Sheikh Yusuf Kidago ambalo limekwama takriban saa nzima. Sasa limekuja baba la njia, baba la njia limekuja kwa ajili ya kuitoa gari la Sheikh Yusufu Ibn Kidago hapa katika kijiji cha Chiungutwa. Gari imekwama, imezama. Hii ni awamu ya pili.
Inatitia bwana.
Gari imezama kabisa, imetitia kabisa chini, imetitia. Mzali, nini kinachoendelea hapa?
Tunavuta sasa hivi, imeshaleta trekta hii tunaiondoa.
Trekta itaondoa eh?
Haina shida kabisa.
Haina shida eh?
Hamna shida.
Haya, Mzali anasema haina shida. Trekta na yenyewe inatitia na yenyewe. Trekta na yenyewe inatitia. Trekta na yenyewe inatitia. Ni mvua kubwa leo, ni mvua kubwa leo katika kijiji cha Chiungutwa. Trekta na yenyewe ndio hiyo kama unavyoiona. Trekta na yenyewe imekwama, trekta na yenyewe inakwama. Ni mvua kubwa sana ilionyesha leo hapa karibu saa nzima. Hebu angalia. Kazi imekuwa kazi, kazi imekuwa kazi. Kaja kumuondoa mgonjwa yeye mwenyewe tena ndio huyo. Kazi imekuwa kazi, kazi imekuwa kazi katika kijiji cha Chiungutwa. Kazi imekuwa kazi. Mnyororo nao lakini Kamba unayo kamba? Ungetoa kamba basi ingeingia Prado tuivute kama kamba ndefu ile. Hebu leta kamba yako tunaomba. Ngoja tuchukue kamba ile tuunganishe Prado ikae kwa huku. Ngoja ingie Prado. Prado ikikaa hapa kamba ilishakuwa ndefu inavuta hiyo. Lete kamba hiyo, mwambie lete Prado. Acheni Prado ije hapo kwa hapa. Mpenzi mtazamaji, baba la njia na lenyewe limezama. Sasa tunataka tuite Prado. Watu wamechafuka kweli kweli, kanzu zimekuwa matope. Ni gari ya Mudiru Ahbab Rasuli katika kijiji cha Chiungutwa hapa Masasi mkoani Mtwara, kijiji cha Chiungutwa hichi ni leo tarehe 30 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2024. Inafungwa kamba kwa ajili ije Prado. Prado yenyewe iko wapi Prado? Kumekucha, baba la njia na lenyewe limekwama, baba la njia limekwama, baba la njia limekwama.
Anarudi huku huku.
Leteni hamna.
Kamba unayo nyingine?
Imevutwa baba. Hiyo imevutwa.
Tukiungana kamba.
Nini?
Si urefu uliobaki huu.
Haya mpenzi mtazamaji, baba la njia ndio limeshakaa sawa. Sasa vijana wanafunga kamba hapa kwa ajili ya kuhakikisha gari ya Mudiru Ahbab Rasuli. Karibu saa nzima hapa tumekaa kwa ajili ya mvua kubwa hii leo katika kijiji cha Chiungutwa kilichoko Masasi mkoani Mtwara, ambapo kulikuwa na hadhara ya Mtume tokea asubuhi mida saa 2 ambapo ilisha saa 7, lakini baada ya hapo ndio kindumbwendumbwe tumekuja kwenye hadhara ya pili. Anatoa ushauri watu wakamate nyuma. Haya, tushuhudie zoezi hilo, tushuhudie zoezi hilo, tushuhudie zoezi hilo.
Mjomba, hiyo kamba ina tension inakatika hiyo.
Kamba hiyo, kamba hiyo, kamba hiyo.
Mbili.
Eh?
Niliunga zikawa hizi mbili.
Mwenyewe kasema moja.
Kataka moja.
Mwenyewe mwenye trekta.
Ile urefu.
Urefu vipi?
Haya. Haya, mzee Nkia naye anatoa maelekezo. Mzee Nkia anaona unatoa maelekezo gani hapo mzee Nkia?
Maelekezo itoke.
Eh? Eh? Haya. Haya. Mashallah, linatoka, linatoka, linatoka. Nyosha sengi, nyosha, nyosha. Ah. Kamba imekatika mtazamaji mpenzi, lakini limekwisha anza kutoka. Kamba imekatika. Hapana, ilikuwa inaenda lishatoka hilo. Hapo tu ni imezuia mchanga huo.
Leta chepe, leta chepe, toa.
Leta chepe, toa mchanga huo. Mwambie alete nyuma huyo.
Leta nyuma wewe.
Leta nyuma wewe.
Ndio kia nyuma.
Mwalabu kasema.
Baba la njia narudi tena. Leta kidogo, leta kidogo anasema. Leta kidogo.
Kamba bado.
Kidogo tu, kidogo tu.
Wewe njoo.
Ngoja mzee.
Nyuma.
Hebu pisha kwa.
Hapo hapo.
Basi.
Ukashike gari jamani.
Shika nyuma.
Kamba inaunganishwa kidogo.
Dokta.
Hakujakaa sawa.
Kata hivi.
Nyuma.
Hapo hapo hapo.
Haya, tushuhudie tukio lingine.
Gari.
Mpenzi mtazamaji, mzee Nkia naye anaongoza kusukuma gari. Mzee Nkia anasukuma kwa hapo eh. Ah, jamani tuungane na mzee Nkia kusaidia kusukuma gari hilo. Ngoja kaze kamba, ngoja kaze kamba. Sogea hapo.
Twende.
Ah, Kamba hii haijafungwa vizuri. Waya ule unaletwa, waya ule.
Waya tunaunga na ile
Umefunga ndoa hiyo.
Umefunga ndoa mwanangu. Inaachika muda sio.
Yaani hiyo dakika.
Waya huwa.
Inatoka kidogo kidogo. Ngoja ngoja ngoja.
Natosha hapo, ngoja tu. Huu hapa undo.
Tokeni hapo wewe.
Yeah, inatoka inatoka inatoka, mashallah, toka toka. Twende twende dereva, twende twende. Ah, gari ndio inatoka inatoka inatoka, mashallah. Ni tope tope la hali ya juu kijiji cha Chiungutwa baada ya mvua kubwa sana kunyesha leo hapa. Ni karibu saa 10 kasoro hivi sasa, zaidi ya masaa mawili au saa 1:30 imetumika kuhakikisha gari hii inatoka baada ya kuletwa hili mfalme njia trekta hili. Ni saa 10 kasoro, saa 10 kasoro katika mji wa Chiungutwa mkoani Mtwara katika wilaya ya Masasi. Mpenzi mtazamaji, hii ni kosta ya wanafunzi wa Ahbab Rasuli na yenyewe imekwama kutokea katika jiji la Dar es Salaam. Hapo inaonekana kama kupanda hicho kijiwe ndio inakuwa ngumu hiyo. Inakuwa kama kigingi hicho kijiwe. Kijiwe hicho hapo hicho.
Huko mbele kuna tatizo
Mpenzi mtazamaji, baada ya kuisha kwa hadhara ya Maulidi, sasa kuna hadhara ya kuvuta magari.
Hicho yani hilo kule kuna kama watu 15 hivi.
Wakati
Kipiga tunapush.
Wakati tunavuta na wale kule nyuma wasaidie kusukuma.
Haya, mpenzi mtazamaji,
Sasa na wewe inabidi
Lakini mkimsingiza asisukume.
Na wewe inatakiwa pia hilo ulisukume hilo. Haya.
Twende twende. Twende twende.
Twende mdogo mdogo.
Sogea. Sogea.
Twende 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 twende.
Kaza kaza. Njoni nyuma.
Haya mpenzi mtazamaji, sasa special haya MT namba 659 EDS inavutwa hapa. Alhaji Msingila, sogea huku pembeni, kamba isije kakatika hilo. Una lipi la kuongea hili tukio, kwa sababu mnakwenda katika maeneo mengi, hili nalo unalizungumziaje?
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Hili bwana ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni miongoni mwa sehemu za kupatia thawabu, kwa sababu ukisukuma pia unapata thawabu.
Mashallah.
Lakini nashukuru alhamdulillah, gari yetu imetoka alhamdulillah.
Sawa sawa. Mashallah, gari imevutwa kilaini kabisa na Prado hii T namba 443 DXV. Naye Darweshi hapa, usazi, lete maneno.
Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum
Alhamdulillah, nashukuru sana tuko katika mji wa Chiungutwa kwenye hadhara ya Imam Shafi ambayo tumemaliza punde tu, lakini tumepata baraka ya mvua alhamdulillah, na kwa ishara yake imeonyesha kwamba hii
Mashallah.
Takiwa watu wapande.
hadhara ina umuhimu na ina baraka, kwamba mvua mrefu haijanyesha katika mji wa Chiungutwa kwa taarifa wenyewe walivyotuambia, lakini alhamdulillah tunamaliza hadhara, mvua imeteremka kiasi kwamba imetupa ishara mpaka chombo chetu gari yetu imekwama.
Mashallah.
Hii hapa special haya ambayo ni timu ya 659 EDS ambayo tumetoka na Dar es Salaam jana usiku na jana asubuhi saa 3 kabla swala al-Jumaa, na Fika usiku na tumemaliza hadhara na hivi sasa tujaliwa tunategemea kurudi Dar es Salaam kwa salama na amani. Walillahi alhamdu.
Mwisho kabisa hujajitambulisha, ulikuwa mtazamaji angetaka kukujua na unapotokea.
Mimi alhamdulillah naitwa Ramadhan Muharram Saleh Muhibu Rasul ambaye ninatokea Mwananyamala, niko na Al-Amin Foundation ambaye tunatoka sana katika hadhara mbalimbali kutangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishirikiana na Saimu Gwao.
Mashallah.
Al-Amin Foundation ni taasisi changa, lakini kwa sasa alhamdulillah inajitahidi katika kueneza mambo mbalimbali.
Mashallah.
Tumetoa viti 50 viashiria mwendo kwa walemavu, na juzi tumetoa fimbo kama hizi mfano wa hizi, lakini kwa wale ambao walemavu wasiona tumepeleka Zanzibar fimbo 50, na bado tunategemea kutoa msaada katika kesho kutwa Januari kwa ajili ya wanafunzi kuweza kuwapa vifaa vya kuendea maskulini, madaftari, mabuku, mikoba, viatu. Tunashukuru alhamdulillah, hii yote ni kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwekeza akhira yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana tu katika mji wa Chiungutwa, mji ambao kwamba kwa sasa alhamdulillah Sheikh Yusuf Muhammad Kidago alhamdulillah anaunawirisha, anautangaza na watu wanafurahi sana, kwa sababu wanaposikia kwamba Sheikh amekuja, basi ummati mzima kutoka Newala na Nachingwea wote wanakuja kwenye hadhara hii ya Chiungutwa kwa ajili ya muhibu rasuli na ahbabi rasuli, muhibu rabbi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mgodi unaotembea.
Huku tunaondoka.
Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amweke.